Fedha labda haitaongezwa ama magavana wataendelea kupata kiwango cha fedha na ambacho serikali ina sukumia ama inapania, unatarajia maendeleo yataendelea vipi kama hili jambo halitafikiwa?
Asante sana. Mimi ile kitu ambacho ningeweza kuongea na magavana wetu within the respective areas, pesa ambazo zimetengwa na serikali kuu katika serikali za kaunti, magavana wenyewe katika zile sehemu ambazo wanasimamia wanafaa waongeze sehemu za kucollect revenues. Kama pale Kiambu County kuna njia mbadala za kuongeza revenues ili waweze kutop up katika ile pesa ambayo wamepewa na national government. Kuna pesa ya parking, kuna pesa ya sewerage tunalipa sisi kama wakaaji wa pale Kameno Ward. Kuna area za land rates, wanafaa pia wa adjust payments za land rates, sababu unapata kuna area zilikuwa zinalipa kama 20,000 kwa mwaka miaka 10 iliyopita, zinafaa kuwe ziwe revised again, waone kama wataongezea certain amount of money ambayo itaenda kuada pale kwa ile pesa ambayo wanakosa katika bajeti kuu katika serikali. Jambo la tatu, kama gavana, na gavana ni watu ambao wako na nguvu na wako na ushawishi mwingi sana. Magavana pia wanafaa watafute funding from the well wishers. Kama vile nilivyosema pale awali, kuna watu ambao tunaita well wishers, kuna watu ambao tunaita non-governmental organization, wako tayari kufund the county governments, waweze pia kupitia katika hiyo barabara, sababu wakati ambao tutapatia the national government pressure ya they want the 500 billion, utapata serikali ina strain, na wakati serikali ina strain ndio inapitisha miswada ambayo inafinyilia wananchi, na wananchi wanaenda back to the street. Sasa unapata kuna mvutano baina ya national government, county government and the people. Na kama vile mimi najua kama kiongozi, the voice of the people is a voice that we should go by. So kama mwananchi amesema anasikia haki zake zinakandamizwa na serikali, ni vizuri both governments, the national government and the county government, because they are working for the benefits of the people that they are governing, it is good to give them an ear, wasikize vile wanataka. Na kama kuna budget ambayo unapata county government in over budget, sometimes pia ni mzuri wanapunguza zile sehemu ambazo ni very important kama health sector. Health sector is very pivotal in any government, in any county government. Kuna area ya infrastructure ambayo ni very important na area ya education. Sasa hizo ndio zile dockets the county government should focus more on funding. Lakini usiseme umechukua bilioni kama 3 ama 4 kwenda kujenga masoko. Hapana. Ni mzuri kama gavana through the financial ministry ya county government, akipata the good advice, ataweza kutumia the resources allocated by the national government vizuri, na hiyo itazuia vijana kwenda kwa barabara.
Tukiendelea kumaliza na kabla hatujatoka katika eneo la Thika, Rais William Ruto si mara moja ama mara mbili ameahidi kwamba lile barabara kuu la Thika litajengewa barabara ingine kuu liitwe Thika Expressway, ambapo kulingana na maelezo ya rais ni kwamba anataka kuhakikisha kwamba mambo na usafiri wa wananchi haujakuwa mgumu kwa wale wanatoka town ya Nairobi wakiingia katika town ya Thika, ama kwa wale wanatoka Thika wakiingia Nairobi, ambapo kwa mara mingi tumeshuhudia ule msongamano wa magari masaa ya asubuhi na masaa ya jioni.
Ndio. Ni kweli.
Unaunga mkono hili? Na kama unaliunga mkono, ni kama ama ni kwamba rais anasukumia hili na serikali yake kuhakikisha kwamba wale viongozi wakuu hapa nchini Kenya hawatakuwa na matatizo kutoka na kuingia jijini, ama kwa mtazamo wako unaona vipi?
Asante sana. Na kama nilivyosema pale awali, nilisema chama cha DCP ni chama ambacho tunaangaziwa ya kwamba tusikize ground. Na katika the proposal ya our president, His Excellency William Samoei Ruto, amekuwa akipress more on Thika Expressway. Mimi ningeweza kurequest our president. We have so many areas that are failing in our country beside the The Thika Expressway.
Ndio.
Because we should ask ourselves, how many Kenyans are driving?
Ndio.
How many Kenyans are starving out of hunger? How many children in a day are being sent home because of lack of school fees?
Ndio.
How many children in the hospital? The death mortality rate in our hospitals, it is alarming because we are lacking good hospitals with good facility. Mimi ninge propose katika to our president, nimwambie kabla ya kuchukua some moves the developments, ni muhimu sana aangalie sehemu ambazo zinahitaji kabisa uangalifu. Kabla tuende katika Thika Expressway, tunahitaji education. Uko aware pesa ya bursary siku hizi imekuwa slashed. Pesa ya capitation katika mashule yetu sahii Kenya hakuna, iliweza kuondolewa. Kuna watoto walimaliza grade 10 ambao wanataka kujoin the secondary school. Na mimi kama area yangu ya Kamene Ward nimekuwa nikipitia changamoto sana kwa sababu wazazi wamekuwa on our neck kila wakati. Waniambia, "Mheshimiwa, mtoto wangu tangu atoke grade 10 hajaenda shule." Na ukimuuliza kwa nini hajaenda shule, amekosa school fees. Na ile school fees ambayo mwananchi ako pale amekosa kwenda kupeleka shule ni shilingi 5,000 ama shilingi 10,000.
Ndio.
Kwa hivyo mimi ninge request our His Excellency William Samoei Ruto, kama inawezekana, kama mambo ya Thika Expressway, mimi ningesema kwanza iwe isimamishwe, a focus more on other areas that needs development.
Ndio.
Kuna sehemu ambazo ni very critical. Education, health, hizo sehemu zinahitaji ukakamavu na good checkup. Na utapata mwananchi wa kawaida pale ground ameweza kufikiwa na haki yake ambayo anahitaji. Saa hii mwananchi hahitaji hiyo barabara, anahitaji lishe bora. Kuna mtu pale ground pale mashinani kwa siku ana earn less than a dollar. Na kusema less than a dollar, kusema huyo mtu katika siku moja katika income yake ana earn less than 150 shillings. Na ako na nyumba analipa, ako na mtoto ambaye anafaa asome, ako na majukumu mingi anafaa alipe. Na ukiangalia hivi, huyu mtu ambaye anakosa lishe bora, uende umwambie unataka kumjengea yeye Thika Expressway, atasikia hizo ni kama sehemu mbili tofauti. Kwa hivyo mimi what I'll request our government through our president, they should prioritize their budget. When they are putting their budget, they should focus much on the ground, what the common mwananchi wants, not what the government wants.
Tukianzia pale ulitaja kwamba wewe uko katika kile kitengo cha wanarika wa Gen Z.
Ni kweli.
Tuko Kadi.
Tuko Kadi.
Hili jambo limekufikia aje kama mwanarika wa Gen Z?
Ndio.
Na msukumo wako ni upi katika hili jambo?
Ni kweli.
Kwa wanarika ambao labda hawana hiyo kadi?
Ni kweli. Ni kweli.
Ni jambo na ambalo limeongelelewa sana na wanasiasa wetu wakuu hapa nchini Kenya.
Ni kweli.
Toa mtazamo wako.
Asante sana. Mimi mtazamo wangu katika Tuko Kadi. Tuko Kadi is another scientific name ambao Gen Z wametoa ya kusema one term. One term is a revolution.